يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Enyi mlioamini, mmeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Siku maalum za kuhesabika. Na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Na atakayefanya wema kwa kujitolea, basi ni bora kwake. Na mkifunga ni bora kwenu kama mnajua.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'an huwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizowazi za uongofu na upambanuzi. Basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge. Na mwenye kuwa mgonjwa au safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito. Na mtimize hiyo hisabu na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na waja wangu watakapokuuliza habari zangu, waambie kuwa mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Basi na waniitikie mimi, na waniamini mimi, ili wapate kuongoka.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu. Na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri Katika weusi wa usiku. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msichanganyike nao na hali mnakaa itikafu msikitini. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msikaribie. Namna hivi Mwenyezi Mungu anabainisha ishara zake kwa watu ili wapate kumcha.
وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُم بَيْنَكُم بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ.
Wala msiliane mali zenu kwa batil na kuzipeleka kwa mahakimu ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi na hali mnajua.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na kama tulivyokuwekeni sheria za kisasi na wasia kwa ajili ya maslaha ya jamii zenu na kuhifadhi mambo ya ukoo, kadhalika tumeweka sheria za saumu ili kuzitengeneza nafsi zenu ziweze kujikinga na matamanio na kukutukuzeni kuliko wanyama waliobaki wanaofuata hisia za matamanio yao tu. Na huku kufaridhishwa saumu ni kama walivyofaridhishwa kaumu zilizotangulia. Basi msilione kuwa ni jambo zito mno hili, kwani watu wote walilazimishwa haya. Kulazimishwa saumu ni kwa ajili ipate kuelekea roho ya uchamungu, na ili muwe watu madhubuti na nafsi zenu ziongoke sawa. Mmeamrishwa mfunge siku chache za kuhisabika, na lau Mwenyezi Mungu angependa angelikufanyieni muda mrefu. Wala hatukulazimishini katika saumu jambo msiloliweza. Aliye mgonjwa wa maradhi yanayodhuriana na kufunga au aliyomo safarini, basi anaweza kula na alipe akishapona au akirejea safarini. Ama asiyekuwa mgonjwa wala si msafiri, lakini hawezi kufunga ila kwa tabu kwa sababu ya udhuru kama ukongwe na maradhi yasiyotarajiwa kupona, yeye pia anaweza kula na juu yake amlishe maskini ambaye hamiliki hata chakula cha siku moja yake. Na mwenye kujitolea kwa ridhaa yake kufunga zaidi kuliko faradhi itakuwa ni bora zaidi kwake. Kwani saumu daima ni bora kwa mwenye kujua ukweli wa ibada. Na siku hizi ni za mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye daraja tukufu kwa Mwenyezi Mungu, ndipo ilipoteremshwa Qur'an ili kuongoa watu wote kwa hoja zake zilizo wazi, zinazofikishia kheri na zenye kutenga baina ya haki na batil kwa nyakati zote na vizazi vyote. Basi mwenye kuwahi mwezi huu naye ni mzima, si mgonjwa, yupo mjini, si msafiri, yampasa afunge saumu. Na aliye mgonjwa anayedhurika kwa kufunga au aliyoko safarini anaweza kula, na juu yake kuzilipa zile siku alizokula kwa kufunga utapoondoka udhuru. Kwani Mwenyezi Mungu hataki kuwapatisha watu mashaka na taklifa, bali yeye anapenda kuwafanyia watu sahala. Na Mwenyezi Mungu amekubainishieni mwezi wa saumu na amekuongoeni ili mpate kutimiza siku za kufunga, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa uongofu aliyokuongoeni na akakupeni taufiki njema. Imethibiti kwa matibabu ya kisasa kuwa saumu kwa namna ya Qurani ina faida nyingi. Katika hizo ni kuwa inasaidia katika kutibu maradhi ya sukari, inatengeneza matumbo, inapunguza maumivu ya viungo na maradhi ya moyo, inapumzisha nyama za mwili na inasafisha uchafu mwingi wenye madhara, na pia inakuwa ni kinga kwa maradhi mengi mengineyo. Je, vipi kwa mtu asiyejua kusoma na kuandika ayajue yote haya? Na mimi nawajua vyema waja wangu, na najua wanayoyafanya na wanayoyawacha. Na ewe Muhammad, wakikuuliza waja wangu, wakasema hivyo Mwenyezi Mungu yupo karibu nasi, hata ajue tunayoyaficha na tunayoyatangaza na tunayoyaacha. Waambie, mimi ni karibu nao zaidi kuliko wanavyodhani.
Na dalili ya hayo ni kuwa ombi la mwenye kuomba linafika wakati huo huo, na mimi ndiye ninayepokea hayo maombi wakati huo huo vile vile. Ilivyokuwa mimi nimewaitikia maombi yao, basi na wao waniitikie mimi kwa kuamini na kutii, kwani hiyo ndiyo njia ya kuongoka kwao na kusibu kwao. Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni usiku wa kufunga kuingiana na wake zenu na wao kuchanganyika nanyi katika maisha na katika malazi. Ilikuwa ni mazito kwenu kujitenga nao, na sasa mmepunguziwa hizo taabu. Mwenyezi Mungu anajua kuwa mlikuwa mkijipunguzia starehe ya nafsi zenu na mkijidhulumu kwa kujizuia msiingiane na wake zenu hata usiku wa Ramadhani. Sasa amekusameheni na kukupunguzieni mikazo. Sasa basi, msione vibaya kuchanganyika nao. Na stareheni kwa aliyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na mnywe usiku wa Ramadhani mpaka muone mwangaza wa alfajiri unapotokeza kutokana na kiza cha usiku. Hapo tena fungeni na mtimize saumu mpaka linapokuchwa jua. Na ilivyokuwa saumu ni katika ibada zinazotaka mtu kujiepusha na matamanio ya roho na kuingiana na wanawake wakati wa mchana, basi kadhalika katika ibada ya kukaa itikafu msikitini inahitaji kujitenga na kuacha kustarehe na wake zenu wakati huo mnapokuwapo katika itikafu. Na haya ya sharia za saumu na itikafu alizokuwekeni Mwenyezi Mungu, yashikeni barabara, msikaribie kuyavunja. Na Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi haya kwa watu kwa namna hii ili wapate kuyaogopa na waepukane na matokeo yake. Mmekatazwa siku zote kula mali ya watu kwa njia isiyo ya haki. Mali ya mtu si halali kwenu ila kwa moja ya njia alizowekea sheria Mwenyezi Mungu, kama vile mirathi au kutunukiwa kwa kupewa na mwenye mali, au kwa mkataba ulio sahihi wenye kuhalalisha kumiliki. Na huenda mmoja wenu hutafuta njia za kumpokonya mwenziwe haki ya mali yake kwa kupeleka kesi mahakamani, ili yeye kwa kushirikiana na mahakimu au makadhi na kuleta ushahidi wa uongo au uongo dhahir au kutoa rushwa wapate kula mali kwa dhulma. Huo ni uovu mno kwa wanaotenda, na malipo yao ni mabaya sana.